Sema Roho Mtakatifu, nipo tayari kufinywangwa sawa sawa na mapenzi yako. Mtumie mtumishi wako kama chombo ili ule ujumbe ulioachilia unifikie katika jina la Yesu. Amen. Fungua na mimi sasa katika kitabu cha Ibrania, Waibrania sura ya 10 mstari wa 38. Sura ya 10 mstari ule wa 38. Na leo tunataka twende tukajifunze kwa habari ya imani. Imani ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwamini. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Lakini pasipo imani huwezi pokea. Pasipo imani ni kama kuwa na mtu ambaye yuko upande wa pili na wewe uko upande huu, halafu katikati pana mto, mnaangaliana kwa mbali, lakini hamwezi kupokezana vitu. Imani huwa linasimama kama daraja la sisi kupokea vitu kutoka kwa Bwana. Na ndiyo mahali ambapo shetani vita yake kubwa iko kwenye imani. Atacheza na wewe kwenye ufahamu na kwenye kona zote ili ukae mbali na Mungu. Na kitu kitakachokufanya uwe disconnected kabisa, imani. Imani. Imani ni kitu ambacho kinaweza kusababisha Mungu akaonekana ndani ya mtu. Huwa nasema hivi, imani huwa inamuelekeza Mungu. Ni kitu cha ajabu sana nitaongea, lakini ndio uhalisia. Imani huwa inamuelekeza Mungu afanye nini kwako. Imani ndio kitu pekee kinachompa Mungu maelekezo kwamba Mungu nibariki, Mungu nivushe hapa. Ni imani peke yake ndio itakayomuelekeza Mungu na Mungu akafanya. Imani. Nikitaka leo kukufanya uwe mshindi, nitatembea kwenye kona ya imani. Alafu ukiwa mwamini unaanza kumuona Mungu ndani yako na watu wanaanza kumuona Mungu ndani yako. Imani ndio inayokufanya wewe uweze kuoperate mambo ya Mungu. Na ndio maana mnakuja hapa mnaona tunanyosha mikono, nafanya hiki, tunafanya ni imani. Imani ni kitu kinachomruhusu Mungu afanye. Kinatoa maelekezo kwa Mungu kwamba Mungu, imani yangu iko hapa. Yeye Mungu ataenda na maelekezo yale ambayo umeyaongea ama umeyafanya kwa imani. Kwa hiyo imani yako itamwelekeza Mungu aende wapi. Kama umemwamini Mungu kwenye kona hii, yeye Mungu ataenda sawa sawa na maelekezo uliyoyatoa kwa imani yako. Kwa sababu Mungu ameshatupa ruhusa ya kuitumia imani kumruhusu yeye afanye. Kwa hiyo kuna mahali utampa Mungu ruhusa aje, kuna mahali utamwambia Mungu usije kwa imani. Imani ndio kitu pekee kinachompa Mungu maelekezo. Mungu hapa baba, njoo, njoo baba, hapa, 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 hapa nimekuamini wewe. Mungu anaingia, anafanya sawa sawa na unavyomuelekeza kwamba Mungu, hapa nimekuamini, hapa nimekuamini, hapa nimekuamini. Kwa imani inamuelekeza Mungu ndani ya maisha yako aende wapi, kwa sababu Mungu huenda mahali penye imani. Kwa imani inatoa maelekezo kwa Mungu. Isipokuwepo haitoi maelekezo yoyote kwa Mungu, na Mungu anakaa kimya hata kama ana uwezo wa kufanya chochote. Imani ndio inayotoa maelekezo. Simaanishi na command. Maelekezo kwa Mungu, yani kwamba direction, inampa Mungu direction kwamba pale, pale, pale Mungu, Baba pale, Baba pale, yeye anaenda anafanya. Sasa je, wewe ni mwenye haki mbele za Mungu? Haki ni nini? Haki ilipatikana kwa nini? Na leo inapatikana kwa nini? Tunaone sifa za mtu mwenye haki. Unaposoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 10 na mstari ule wa 38, maandiko yanasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wa Mungu, kigezo cha kwanza ni kuishi kwa imani. Ukiishi kwa imani unafanyika mbele za Mungu kuwa haki. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 6. Lakini mimi huwa napenda nisome kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6 sasa. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kwamba alimwambia hesabu nyota na kaangalie mchanga wa baharini. Kitendo cha kuamini, akahesabiwa jambo lile kuwa haki. Kwa hiyo Ibrahim asingeamini, hata kama ni neno la Mungu liliongea, asingehesabiwa jambo lile kuwa haki mbele zake. Kumbe sio kila neno linalotoka kwa Mungu linafanyika haki kwako. Pana daraja la kuamini. Mungu akisema nitakubariki, nitakuzidisha, nitakuongeza, hilo ni neno la Bwana lililoachiliwa kwa uhalisi wake. Lakini ili liwe haki ndani ya maisha yako, lazima lipitishwe kwenye daraja linaloitwa imani. Kwamba uamini, alafu kisha amini, lile jambo ndio linafanyika kuwa haki. Na ndio maana Ibrahim anaambiwa na Sara mkewe, wanaambiwa na malaika ambaye ni roho ya Mungu imeshuka pale. Halafu Mungu anamwambia, mnamo majira kama haya mwakani, Sara utakuwa na mtoto. Hawa watu kumbuka, wameshakoma kwenye desturi yao, especially Sara alishakoma kwenye desturi ya uzazi. Kibiolojia si mtu ambaye anategemewa kuzaa, lakini Mungu anamwambia kwamba utazaa mnamo majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Kilichokuwa kinatakiwa pale ili desturi zivunjwe, taratibu zivunjwe, ni lazima kuwe kuna imani. Imani na sifa moja. Imani huwa inavunja taratibu zote za dunia. Hakuna kinachoweza kuvunja taratibu ya dunia isipokuwa imani. Kwamba imani ina nguvu ya kuharibu mazingira, mazingira yote yaliyowekwa yanaharibiwa, chochote, taratibu zote zinaharibiwa kwa imani. Imani inaharibu taratibu zote za dunia hii.
Na ukishakuwa na imani, hautembei tena kwenye taratibu za dunia hii. Kwa sababu taratibu za dunia hii ni mazingira yote yaliyopo. Na ndio maana huwa tunasema kipingamizi cha imani ni mazingira. Kwa sababu mazingira yanaharibiwa na imani. Imani huwa imani inaharibiwa na mazingira, mazingira yanaharibu imani. Hivi vitu huwa vinapambana. Kimoja lazima kikae kimya. Ndani yako mazingira yakipata nafasi, imani lazima ikae kimya. Imani ikinyanyuka, mazingira lazima yakae kimya. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa, maandiko yanasema imani huja kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo. Na hapa nilipo ninavyoongea, ninaimarisha imani, halafu ile imani inapoingia kwako kwa njia ya kusikia kutokanako na neno la Kristo, inaenda kuharibu mazingira, taratibu za mazingira. Mungu anaamka katikati ya mazingira. Imani ndio inayosema hapa pana njia wakati pana ukuta. Imani. Kwa mazingira ya kawaida, Yeriko haiwezi kabomolewa ukuta wake kwa kelele. Yaani ukazunguka hivi mara ya kwanza, ukazunguka tena siku ya pili, ukazunguka siku ya tatu, ile ya saba ukazunguka mara saba, ukapiga kelele, ukuta unaanguka chini. Rrrr. Ni imani. Usipokuwa na imani, unaweza ukazunguka hata kauzi hivi mara 200 na wala hata sijitingishe. Lakini imani inaweza wa kuangusha ukuta wa Yeriko. Na kule kwenye matheolojia watu tunajifunza kwamba ule ukuta usidhania hata ulikuwa ukuta kama huu ambao tunajengea nyumba. Yale maukuta ya kujenga, ya kuseparate zile, ya kutengeneza, yalikuwa ni maukuta makubwa kiasi kwamba magari fuso linaweza likapita, yaani likawa linakimbia kabisa kwenye ule ukuta juu. Kwa hiyo usidhanie kwamba labda hako ni kaukuta kalikojengwa na fundi nani? Fundi ukasema labda ratio ya simenti ilikuwa ndogo ndio maana zile kelele zikaangusha. Si kweli. Huo ukuta ulikuwa inapita gari hapo juu, fuso linapita, zinapishana vizuri kabisa, na walikuwa wanauzunguka. Ni maelekezo tu, kumwamini Mungu pasipokuwa na shaka, pasipo kuangalia mazingira. Sio kwamba waliokuwa wanazunguka walikuwa hawajui upana wa ukuta, wanaelewa, lakini waliacha kuangalia ukuta, walimwangalia Mungu. Chochote ukiacha kumwangalia, ukiacha kuangalia mazingira ukamwangalia Mungu, tayari umemuhusisha Mungu kwa hilo tukio, kwa imani. Wakazunguka mara ya kwanza, wakaja wakapumzika. Siku ya pili tena hivyo hivyo kwa kadri ya maelekezo, na walipopiga kelele siku ya saba, ukuta wote ukashuka chini. Ni kwa imani. Sasa maandiko yanamuelezea mwenye haki kwamba yeye maisha yake yatakuwa ni ya imani. Sasa mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio atasimamia jambo fulani kwa imani. Kwa sababu mtu anaweza akasimamia jambo akasema katika hili ninamwamini Bwana. Nini maana yake? Kuna jingine ambalo hamwamini, ila katika hili namwamini Bwana. Na kinachoathiri imani ni mazingira. Mazingira yana sauti katika ulimwengu wa roho, yanaongea. Yanasema hivi, wewe utapata wapi kodi ya nyumba kiasi kadhaa wakati kesho ndio deadline? Mazingira yanataka kukuonyesha kwamba haiwezekani. Sasa changamoto kubwa huwa ni pale ambapo mtu anataka katikati ya mazingira ndio ipatikane ya imani. Hapo ndio changamoto kubwa, kwamba anataka kuyaangalia mazingira halafu katikati yale mazingira iumbike imani. Hamna kitu kinachotokana hivyo. Imani haiumbiki kwenye mazingira. Imani huja kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo. Kwa hiyo lazima mazingira yakae mbali, halafu umwangalie Yesu na neno lake na uwe na confidence naye kwa 100% pasipokuwa na shaka.
Ujasiri wa kumuona Mungu kwenye jambo unalopitia. Hiyo ni imani. Unamuona Mungu. Na ndio maana maandiko hapo hapo yakasema kwenye ule ule kwenye Ebrania ile sura ya 11 inaeleza pale Ebrania 11, taanza kusoma ule mstari wa kwanza ambapo inaeleza kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kuna mstari wenye nguvu sana pale chini, mstari ule wa 3 unasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo tunaona hata uumbaji wa nchi, mbingu na nchi, vitu viliumbwa kwa imani. Hakuna aliyeiumba hii nchi kwa panga, kwa shoka, kwa nyundo na msumari, kwa msumeno au chochote. Viliumbwa kwa neno la Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo, alafu linakupa ujasiri wa kutamka, halafu na vitu kutokea. Mbingu ziliumbwa, nchi ikamalizika kuumbwa. Angalia jinsi Mungu alivyoumba. Hakuumba kwa vitu vinavyoonekana. Maandiko yanasema vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Ndio maana akasema na iwe mti, mti ukawa. Na iwe jiwe, jiwe likawa. Ukisoma ile kitabu cha Mathayo sura 21, nadhani kuanzia ule mstari wa 20, unakutana na jinsi Yesu alivyokuwa akiongea na kutengeneza mazingira ambayo imani ilionekana kwenye kinywa chake, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Maandiko hayo hayo tunakuta kwenye ile Marko 11:12, ni hayo hayo unayokuta kwenye Mathayo 21. Labda twende tusome kidogo, tutarudi huko. Mathayo ile sura ya 21. Amen. Tuangalie ule mstari wa 18 hadi wa 22. Maandiko yanasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Mtini ukanyauka. Kanisa, mtini ukanyauka. Halafu anasema hivi, wanafunzi walipoona walistaajabu, wakasema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mkiwa na nini? Msipokuwa na, mkiwa na imani, angalia, halafu msiwe na shaka. Nini maana yake? Kwamba shaka ndio mpingamizi wa nini? Anasema mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Alafu anasema ule mstari wa 22, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Sasa angalia hapo, kuna mambo mengi sana. Mtu mmoja ananiambia, baba, nimeomba, nimeomba. Sio kila anayeomba anapokea. Kuingia kwenye maombi sio utimilifu wa maombi. Kuingia kwenye maombi sio ukamilifu wa maombi. Ni mpaka uende, uingie, uombe, upokee. Na unapokeaje? Endapo utaomba, utaamini ya kwamba uliloliomba limetukia, nalo litakuwa la kwako. Sawa sawa na lile neno ambalo tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo 15:6 kwamba ukiamini ndio linafanyika kwa.
Haki yako halijafanyika kuwa haki hata uliloliongea mpaka utakapoliamini. Kwa hiyo ukiomba masaa mawili ukaamini dakika mbili, haki yako ni ya dakika ngapi? Kwa hiyo kuna uwezekano ukaingia ukaomba masaa matatu halafu ukaamini dakika moja. Huna utofauti na aliyeomba kwa dakika moja akayaamini yote. Kwa hiyo ukiingia kuomba hakikisha una balance mambo ili uende sawa. Usije ukasema kwamba mimi mchungaji naomba sana lakini naona hamna kitu. Sikiliza, uliomba, yes. Uliingia kwenye maombi, yes, very good. Uliamini. Kuna mtu anaingia kwenye maombi kama bahati nasibu. Anachokiomba ye mwenyewe hakiamini. Baba, ninaomba huu mwaka baba, niendeshe baba, niendeshe. Mungu. Nipe tu niendeshe tu Mungu liye hai. Ye mwenyewe haamini. Ye mwenyewe hana uhakika. Anaingia kuomba ni kama anarusha karata fulani hivi kwa wale wacheza kamari, anarusha afu anaona kitakachotokea. Liwalo na mbele kwa mbele. Nimetumbukiza 100, naweza nikapata milioni. Huwezi jua, huwezi jua. Sasa mtu anaingia kwenye maombi, sasa acha niombe. Huwezi jua, labda Mungu anaweza akatoa. Huwezi jua. Mungu haendi hivyo. Lile usilolijua analiacha, unaloliamini ukawa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana, linakuwa lako. Ndio kanuni, pasipokuwa na shaka. Ndio maana akasema ukiomba usiwe na shaka. Shaka ni nini? Usirudi kwenye mazingira, ndio shaka. Kama umeamua kuomba gari, usirudi kuangalia kwenye akaunti na shilingi ngapi. Ukiamua kuomba gari usiangalie kama umeajiriwa ama haujaajiriwa. Ukiamua kuomba gari usiangalie kama una pesa ama hauna pesa. Hiyo ni akili na ni hekima ya kimungu, kwa sababu akili na hekima za kibinadamu kwa Mungu ni upumbavu. Kwa sababu ukimwambia mwenye hekima zake hili ninaloongea, ataona kama anayehubiri na ninachohubiri ni cha kipumbavu. Lakini mwenye imani ni yule mwenye haki. Ukiamini unafanyika haki. Ukiomba wala usiwe na shaka. Nini maana ya kuwa na shaka? Usirudi kwenye mazingira. Mwambie Mungu nataka niende nikaishi Oyster Bay. Usiseme lakini Mungu tayari umeshafuta. Ukiomba kusema niende Oyster Bay leo nikaishi kule Masaki kwenye upepo, yani unajua ukiendaga ukishavuka pale CCBRT ukaanza ukavuka pale kwenye Masaki, unaona kama hili ni anga jingine. Kwa wale mlioenda kule, unaona ni anga, hata upepo unaona kama msafi hivi. Upepo upande huku unaona kama uko polluted fulani hivi. Ukivuka unaona kama kuna breeze, kuna upepo mzuri. Mpaka najiulizaga hivi, kwa sababu huwa naipelekaga kwenye wale wakuu wa anga. Mimi nikiendaga kule huwa naangalia wakuu wa anga, kwa sababu huwa naelewa kuna nyakati unapita kwenye anga unaona hili anga linamilikiwa katika uharibifu huu. Ukisoma lile kipindi cha Danieli, anaambiwa Danieli upendwae, toka siku ya kwanza ulipoomba, ulipoweka wazo tu mbingu ziliachilia. Lakini hapo tulikutana na mkuu wa anga la Uajemi. Tunapigana naye, nikashindwa, nikaenda kumwomba Mikaeli, huyo malaika wa mbele wa vita, ameshuka amepigana, nimechoropoka kukuletea majibu. Lakini vita bado inaendelea hapo, vita ya wakuu wa anga. Na ndio maana kila anga linamilikiwa, linamilikiwa, linamilikiwa. Na ndio maana kuna anga jingine umaskini mwingi. Hilo anga ukiingia na wewe, hata kama ukoje, uta struggle, utapigana tu kama wanavyopigana wale, mpaka umshushe mkuu wa anga, uachie anga liwe wazi ili mambo yaende, na sivyo na wewe utaanza kuimba ngonjera na mithali wanazoziimba watu wa pale, kwa sababu ni anga hilo. Na ndio maana kuna mahali unaenda unaona pagumu sana, pagumu sana, pagumu sana. Anga kama nilivyokuwa naenda mlima wa maombi kipindi cha mwanzo, nilikuwa naenda kulifungua anga. Kuna watu pale walikuwa wanamiliki ile anga lao, wanamiliki pale, lakini mfalme wa wafalme ameenda kusimika ngome pale, lazima anga liwe tupu pale. Mchawi akitaka kukatiza pale inabidi azunguke we ndio aanze na kuelekea na safari. Hawezi katiza pale. Akikatiza pale tunamkuta asubuhi pale. Sasa ni nini? Ni anga hilo. Kwa muda mwingine nikiendaga kule Oysterbay naona upepo fulani, naona hili ni anga jingine hili. Anayemiliki mkuu wa anga hapa ni mwingine, hata kelele hazipo nyingi. Huwezi ona mtu anauza dawa ya panya kule, huwezi ona vurugu zote, kwa sababu anga lile halinaga hayo mambo. Hata panya wenyewe wanajua Kwamba hili sio anga letu. Kwa hiyo hata ukienda hata ukahama Tandale ukahamia Oysterbay na panya kwenye begi, atafia njiani. Akiingia lile anga lazima afe, kwa sababu ni kama vile samaki ametolewa kwenye maji kwa sababu ya lile anga. Sasa kuna anga lazima uendane nalo kiufahamu, uwe na imani pasipokuwa na shaka. Unajua nahama anga hili, nahamia anga hili, sina shaka. Ukisema ninahamia Oysterbay, naenda kukaa nyumba nzima peke yangu, usiwe na shaka. Fedha itakuja, mazingira yatakuja, nyumba itakuja na utaishi. Kinachowatuliza watu mahali walipo ni shaka. Anajikuta maombi anaomba hana imani. Anaomba kuchomoka lakini yeye mwenyewe hachomoki. Unachomokaje? Unachomoka kwa imani. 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 Mambo ya rohoni bila imani hayaendi. Hayaendi. Hivi ninavyonyosha mkono namna hii, ninavyonyosha na mkono namna hii, hapa lazima kwa kuna package ya imani isiyotetereka. Kwamba na imani huwa inaanzia mimi ni nani? Ndio imani huwa inaanzia mimi ni nani? Aha. Ninayenyosha mkono ni nani? Okay. Anayenipa nguvu ya kunyosha mkono, nikinyosha mkono huwa anafanya nini? Nini kinatoka kwenye mkono wangu kwenda ninakonyosha? Yote hayo ni lazima niwe na uhakika. Pasipokuwa na shaka ndipo nguvu inazaliwa. Ukiwa una shaka, unanyosha mkono afu unasema Mungu wangu, mimi si nitenda dhambi juzi mimi. Hapa hamna kitu, lakini nena wewe ngoja tuone kama kuna kitu kitatokea. Hamna. Hamna, utatoka mbio na kama wana waskewa. Kwa sababu gani? Nikinyosha mkono lazima nijue mimi ni nani, mamlaka yangu ni nani. Ninajua mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni wakili wa siri za ufalme, mimi ni balozi wa mbingu na Mungu aliye hai ananiangalia. Nikinyosha ni Mungu amenyosha, nikisema ni kinywa cha Bwana. Alafu ninaanza kusema barikiwa, ninajua anayeongea ndani yangu ni Mungu aliye hai, ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Nasema barikiwa, lazima ubarikiwe. Kwamba ninachokiongea mimi najua nani. Ndio hapo napopishana na watu wengi, wanataka nianze kuongea maneno mengi. Hata kwenye maombi ukiomba dakika moja sekunde mbili, anaona kama mchungaji, kama na mchungaji anasema huyu ananichelewesha, ngoja nimpigie mchungaji fulani. Aone yule mchungaji anasema, Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu ulisema mbingu na hivi. Kwa mfano mimi saizi mtoto wangu aje kuniomba chakula, alafu aseme baba naomba chakula, unajua nina njaa, nimetoka shule, sitampiga makofi. Ninaomba, nina uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ninajua Mungu ananisikia nikiongea, hata nikinong'ona, hata nikiwaza tu, Mungu ananisikia. Sasa napayuka ili waje. Kwa mtu mwingine ukimwambia barikiwa sana, anaona kama mchungaji haelewi. Huyu haelewi ninapoumwa huyu. Haelewi, ndio maana anaongea hivi kirahisi rahisi. Sikiliza, chochote unachoongea kimebeba nguvu kiasi gani ni kwa kadri ya imani, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Na ndio maana nikakwambia, nimekaa hapa nikawauliza, hivi nikikwambia barikiwa huwa mnaelewa? Nikatingisha kichwa sana, kwa sababu nikawa najua sio wote wanaojua nikisema barikiwa na maana gani. Nikisema barikiwa, the way ninavyojisikia huko ndani na kinachoendelea huko ndani, wewe pokea tu, utaona matunda yake. Wewe pokea tu. Mahali popote nikikwambia barikiwa, hata kama napita, you just take it. Kuna namna utashuhudia ndani ya safari yako. Just take it the way it is. Chukua kama kilivyo. Beba tu. Nikikwambia barikiwa, beba tu, ondoka nayo. Utaona mbele ya safari hatua 10. Hatua 10 hazifiki, utaona ile baraka ikikufuata. Kwa nini? Kwa sababu nikikwambia barikiwa, nina uhakika wa mambo yatarajiwayo. Nina bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana, pasipo shaka ya kwamba lazima utabarikiwa. Pasipo kuangalia mazingira, nimemwita au mama nimemwekea mikono, nina uhakika kwa 100% ya kwamba stories zitabadilika.
Ya kwanza, anga lishabadilika. Na hata hivi nilivyoongea tayari kuna kama bomu skadi limeenda kwa yule mtu anayemdai, limeyeyusha ule moyo. Unakuwa na imani ya mambo yatarajiwayo. Sikiliza nikwambie, nikitaka wote hapa mmiliki magari, mkae kwenye nyumba zenu, lazima nifurulize kufundisha imani, alafu mtu mmoja atakomandi vitu pasipokuwa na shaka na vitaonekana. Vitaonekana tu. Vitaonekana. Kwa sababu ukiwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana, unaomba Bwana, naomba gari, unaliona gari, ndio bayana ya mambo ambayo hayajaonekana. You see, unaangalia pasipokuwa na shaka. Usijiangalie mimi ni nani. Ukijiangalia mimi ni nani, lazima uwe na majibu thabiti ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kwenye kinywa changu nikitamka na vitu vinatokea. Ndio mtazamo unaotakiwa uwe nao. Usije kuwa unajiangalia afu narudi kuangalia kazi yako. Sikiliza, kinachokutajirisha na kukupa unachohitaji sio kazi yako. Hekima ya kimungu kwa wanadamu ni upumbavu. Mwingine anasema hivi, najua hapa leo mwingine kazi anahangaika. Sikiliza, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Lile neno ndio limebeba utoshelevu wa maisha yako. Vingine ni mazidishio tu. Mazidishio tu. Mahali ambapo Bwana anataka kubarikie yamkini si mahali ambapo unapopawaza. Ndio maana mwenye haki lazima aishi kwa imani, aishi kwa uhakika wa mambo, awe na bayana ya vitu ambavyo bado havijaonekana. Vile vitu ambavyo havijaonekana, do you see them? Unaviona? Ni lazima mtu mmoja avione ili vitokee. Haviwezi tokea kabla hujaviona. Hakuna kinachoweza tokea ndani ya maisha yako kabla haujakiona. Unaona nini? Yeremia aliulizwa, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema yes. Naangalia neno langu nipate kulitimiza. Na Ibrahim alipewa mipaka. Akasema okay, angalia, angalia. Unaona, akasema as far as your eyes can see, I have given you. Kwa umbali wa macho utakayoona ndipo nimekupa. Mipaka yako itakuwa ni kwa umbali wa macho unayoyaona. Ukiona hapo ndio unacholewa mstari, Bwana kumiliki kwako mwisho hapo. Imani ndio ilivyo. Unaona wapi? Ukiona hapa ni kama mtu mwenye uwanda mpana anakuambia chora mipaka unayoitaka kwa kadri ya utakavyoona. Ukiona hapo kinawekwa kijiti, na huku ukaona hapo kinawekwa kijiti, na hapa kijiti, naambia hili ndio eneo lako. Kwa kadri ya macho ulivyoona ndio eneo lako. Lakini kuna watu wana macho kama telescope. Akikaa kwa imani anaona kule, hapa anaambia kwa kadri, aya, anaona. Imani huja kwa kusikia. Neno la Kristo linapokuja ndani yako linakupa darubini ya kuona mbali, na kwa kadri utakapoona ndipo kinachomekwa kijiti pale. This is your territory. Unawekwa pale. The more, vile unavyozidi kusikia ndivyo unavyotengeneza uwanda wa kumiliki kwako. Yabesi alipanuliwa hozi ya kumiliki kwake. Kuna katika ulimwengu wa roho kuna mipaka ya kumiliki kwako. Na ile mipaka ya kumiliki kwako katika ulimwengu wa roho huwa inapanuliwa na imani, ambapo huja kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo. Kwa vile unavyosikia mipaka ya kumiliki kwako inapanuliwa. Hata hivi ninavyoongea kuna mtu katika ulimwengu wa roho mipaka ya kumiliki kwake inapanuliwa. Kuna vitu utaanza kuviona tofauti na mwanzo. Kuna nyakati ulikuwa huwezi ukaona mpaka ujikague. Unajikagua halafu unafumba macho unasema bado kuona, kwa sababu mimi bado ni mtoto mdogo. Mimi bado sina ajira. Hivi kweli nitanunua hiki wakati sina kazi? Bado hujasimama kwenye imani. Imani nataka uone vitu. Uone vitu. Halafu vile vitu kisha viona vinatokea. Unaviona katika ulimwengu wa roho. Mke wangu ni shahidi. Mimi kitu nikisema nafanya, nikishasema nafanya, huwa siangaliagi ni cha milioni ngapi. Hata kama ni cha bilioni 1, imradi nimesema nafanya, nitafanya. Kwa sababu gani? Siangalii neno bilioni. Ninaangalia aliyesema nifanye. Yeye ndio fedha Na dhahabu ni mali yake, na muangalia yeye zinatokea wapi, is up to him. Ndio imani. Siangalii mazingira, siangalii kinachonizunguka ni nini. Ukishasema ukaangalia kinachokuzunguka, hiyo sio imani tena, huna uhakika tena. Ukisema yani kwa imani mwaka huu, yani huu mwezi lazima ninunue simu ya touch, yani huu mwezi simu ya touch shilingi ngapi? 300,000, mshahara unalipwa 800,000. Hiyo ni imani? Ni imani hiyo? Sio imani, sio imani. Watu wengi wanajiongelesha, anasema mimi hakika nina imani huu mwaka huu haupiti, huu mwaka haupiti mpaka ninunue gari. Sasa wewe kama unalipwa mshahara milioni 3 kwa mwaka unalipwa shilingi ngapi? Usiponunua umeshindwa kupanga bajeti tu, kwa sababu iliko ndani. Kwa hiyo that's not faith, hiyo sio imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo yako nje ya uwezo wako, bayana ya vitu ambavyo havionekani. Hapo nasema kama Bwana aishivyo. Unasema kama Bwana aishivyo. Sikiliza nikwambie, listen to me, wait. Kauli yako itageuka sio muda mrefu. Kuna watu kauli zitageuka sio muda mrefu. Wait. Kuna mahali shetani alishikilia kauli yako kwa kuzuia usione, kwa sababu hukusikia kutokanako na neno la Kristo. Leo umesikia. Kuna mtu hasira ya rohoni itaamka, ataanza kuona mahali ambapo hakuona awali, kwa sababu ni lazima uone katika ulimwengu wa roho. As far as your eyes can see, God will give you according to what you see. Unaona nini? Kwa umbali gani? Ndivyo utakavyoona. Haijalishi unapitia kwenye mazingira gani, huyo ndio adui yako number 1. Adui yako number 1 ni mazingira, ambayo ndani ya mazingira yanatengeneza nini? Hofu. Akasema hivi, tumesoma hapa, Yesu akasema lolote mtakaloliomba mtafanya mengi kuliko haya, lakini ndani yake kusio kuna kitu kinaitwa shaka. Kuna mtu mmoja hapa nikimwambia kesho utakuwa na nyumba, kesho utakuwa na gari, atapata nguvu ya baadaye kusema amina. Mpaka fikiria kesho nani mjomba nipe nani shangazi. Yaani huyo kusema amina mpaka kusema sema amina, sema amina. Anasema amina aliyoambiwa aseme na mchungaji, sio amina iliyotoka kwake, kwa sababu kwake anarudi kuangalia nini? Mazingira ndio vitu vilivyotushikilia. Mazingira ndio vitu vilivyotushikilia. Watu wanashindwa kufungua makampuni, anauliza mimi kampuni kampuni kabisa, kampuni kampuni mimi sijui. Sawa sawa basi, okay sawa. Ujue ni sana mtu anasema ongea umalize uondoke. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anaona kabisa hii kitu kwangu mimi si sawa. Kwa nini anaona sio sawa? Ameangalia nini? Mazingira. Ukiangalia mazingira kwisha. Sikiza nikwambie, one of the spiritual exercises, yani moja ya mazoezi ya kiroho ni kuamini. Amen. Na kuamini hakutokani na training, kunatokana na kusikia. Kwa wale wanaosikia sana, ni mazoezi hayo ya imani. Unaanza kuwa na confidence, uhakika wa mambo yatarajiwayo, uhakika. Hivi wewe mchawi anaweza kuja kukaba? Kwa nini? Unajua akitaka kuja kukaba lazima aondoe nini? Imani. Imani inaondolewa kupitia nini? Kwa njia ya yale mapaka yanayoliaga usiku yale, wala yale pale hayanaga shida. Ni mapepo tu yameingia kwenye yale mapaka ili yalie. Kinachotafutwa wale usidhani ile paka linaishi yote. Kinangolewa kile kilichokushikilia, kinaitwa imani. Lazima kiharibiwe na mazingira. Paka linapolia, paka huyo linakutengenezea mazingira ujue kwamba Paka uliyemzoea hawezi lia hivyo. Kwa hiyo huyu lazima sio paka wa kawaida. Ukishatetemeka, ukitetemeka, imani ikiondoka, sasa paka linaenda kula, linaondoka, mchawi sasa ndio anaingia. Kwa hiyo mchawi sio paka. Mchawi anakaaga hivi kwanza, hawezi kukugusa, yuko pale kwenye dari, hawezi kukugusa, amekaa hivi. Jamani, tunamgusaje huyu mtu? Imani yenyewe inaleta muunganiko, ana moto, tunafanyaje? Oye, leta paka. Paka, ita paka wa nyumba jirani, wanampachikia maroho hapo. Haya, lia kama mtoto. Wenyewe wamekaa hivi, wanatafuta njia ya kushuka, wako hivyo, wanashindwa kukugusa kwa sababu imani inaleta muunganiko na nguvu za Mungu ni moto. Kwa hiyo wamekaa hivi, wachawi wamezunguka, wanashindwa kusogelea. Jamani, mpaka wapate hofu, tufanyeje? Leta paka. Kwa paka anakuja, wenyewe wamekaa hapa, paka anakaa pale kwenye dirisha, alafu anadaka ule wavu wako, alafu ananata pale, alafu analia. Paka huyo akilia hivi, nasema paka tumeshazoea kumsikia analia nyau nyau nyau. Hii hadi anacheka kama mtu, huyu sio paka wa kawaida. Mungu wangu, wewe unaogopa paka ambaye sio kitu, kumbe wanaokuvamia wako upande huu. Ukitetemekea kwenye paka, wenyewe wanakuja wanafanya nini? Na ndio hivyo hivyo unakuta wamekaa wanashindwa fanyaje, wanaingiaje? Jamani, tufanyaje? Wewe mmoja mmoja okote jiwe arushe huko juu. Mmoja anatuka anarusha jiwe ding. Jiwe likilia ding kwenye bati. Kitendo cha kutetemeka, hofu ikiingia huwa inapishanaga na imani. Yaani mlango ambapo hofu iliingia huwa wanapishana. Imani inaingia, hofu inatoka. Hofu ikitoka, imani imeingia. Kwa hiyo jiwe likilia nda, hofu inaingia, imani inatoka. Imani ikitoka ndio Mungu mwenyewe ameondoka. Ndio wanakuja sasa wanaanza kukaba. Shughuli huwa inaanzia, zoezi huwa linaanzia pale mpaka hofu ifanye nini? Kwa hiyo ukitaka kuishinda, paka likilia nyau nyau nyau, unasema we paka wewe. Unaendelea kwanza na mambo yako. Hebu ngoja niingie Wagalatia sura ya 2. Yaani hapo waganga wenyewe wetu wachawi wenyewe wanasema jamani, tuondoke tuende kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Ameshindikana, mlango hajafungua, umefungwa. Na ndio maana mahali ukipita kwa ujasiri, ukipita kwa ujasiri namna hii bila kuwa na hofu, imani inakuwa dhahiri. Imani ikiwa dhahiri, uwepo wa Mungu unakuwepo hapo. Ukisha kuwepo hapo, uwepo wa Mungu na utisho wa Bwana unakuwepo hapo. Unatembea namna hii. Hivi nadhani kinachotufanyaga tutembee kwa jeuri na maupako ni nini? Faith. Lazima upate unapoamka asubuhi uchochee imani. Unaichocheaje imani? Imani huja kwa kusikia. Tafakari ya ulichokisikia inazalisha imani. Unaanza kujitafakari kwanza, hivi mimi ni nani? Hey, untouchable. My name is untouchable. Hamna mtu ananishika. Yaani akinishika mimi ni kama ameshika chuma cha moto. Ndio unaamka unatafakari hivyo, unapotembea hivi. Yaani mimi, yaani kama baba yangu alivyo moto lao, ndivyo nilivyo moto lao. Unatembea namna hii. Unatembea namna hii, unatembea namna hii, unatembea namna, unapotembea una generate power. Ile tafakari ina generate nini? Power. Alafu kisha tembea, umetembea, umetembea, ndio unaanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi sana huwa hawaelewi. Anapoamka saa 8 saa 9. Kama unataka kuamka saa 9 kuomba, amka saa 8. Mimi nikiamka saa 8 siwezi anza hapo hapo na kwanza Baba katika jina la Yesu Kristo. Sio mtoto wa namna hiyo. Nikiamka kwanza kuna vitu wanavichochea kwanza. Who I am? Who I am? Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Lakini sio mtumishi wa Mungu peke yake, niliyependelewa. Alafu naanza kutembea nasema mwenye special anointing and unique anointing. Kinywa changu ni moto, nikitamka vitu vinatokea. Natembea hapo, Na generate ile power. Na generate tena, chochea. Natembea tena, chochea. Mimi ni nani? Hivi ninavyokanyaga, anga linasikia, kuzimu inaona kuna kitu kinaendelea hapo. Natembea namna hii, yani navithibitisha vishindo vyangu kwamba sio vishindo vya kawaida. Navithibitisha namna hii, natembea namna hii, nazunguka, nazunguka, tasoma neno kidogo, nazunguka tena, najitengenezea, natengeneza mpaka napoona ile hali. Unapoendelea vile, unaanza kuona atmosphere inageuka, inabadilika, inabadilika, inabadilika. Unakuta chumba kama kimejaa, kikijaa sasa hapo kimejaa, ndio unaanza Baba katika jina la Yesu. Hapo ndio unaanza kuona starehe ya maombi. Sasa wengine wana haraka, akiamka tu, Baba, Baba katika jina la Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu Baba, asante, ni rehemu Mungu, nimekutenda dhambi hata jana nilikuwa nimewaza sijui hii vurugu tupu, mbingu sema nani nani? Hatumuelewi huyo. Hatumuelewi. Hatumuelewi. Lakini ukienda taratibu kwa imani unaelewa. Unaelewa, unaelewa. Unajua watu wengi, nitakuja fundisha hapa maombi. Watu wengi wanadhani ile Baba katika ndio maombi. Hamna. Hata ile hali ya kutembea ni maombi yale. Hali ya kutafakari ni maombi yale. Hali ya kutembea ni maombi. Na ndio maana kwenye mfungo wa siku 7 kuna mtu akaniuliza, akaniambia, mchungaji, napata shida sana, nafunga lakini siombi. Nikamwambia una uhakika uombe? Akasema siombi. Yeye anahesabia maombi ni ile kipindi ambacho ameanza Baba katika jina la Yesu Kristo, ndio maombi. Lakini kumbe mtu unaweza ukawa kwenye maombi kupitia tafakari. Umefunga, unatembea tu, unaendelea na kuosha vyombo, unafanya hivi kwa bosi wako, unatumwa. Kwani unapotumaga akili huwa inazuiwa isiwaze kitu? Unakuwa kama ni boksi limetolewa fuse. Si unatembea unawaza. Kipindi unawaza vile, kile unachokiwaza ni ibada. Unachokiwaza ni maombi. Na ndio maana Mungu anapita kwenye maombi. Na ndio maana Waefeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye Mungu awezaye kufanya kuliko tuyawazayo au. Kwa hiyo kuomba na kuwaza vyote ni maombi. Na ndio maana maandiko yanasema jumla ya mawazo yao ni hakuna Mungu. Kumbe unaweza kuwa na mawazo yanayomaccommodate Mungu, lakini unaweza kuwa na mawazo ambayo jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Mtu anaweza akawa anatembea hivi ameshika Biblia namna hii, anaenda hivi, Bwana Yesu asifiwe. Angalia anachowaza makorokoro yake, unamuuliza huyu anaenda wapi? Na hii Biblia anaelekea wapi? Kwa sababu anapotembea namna hii, Mungu wangu, wasio roho nasema Mungu mimi siku, yani mimi siku na kama udada. Mungu mimi, ipo siku na mimi nitakuja kuokoka kama udada. Lakini kumbe hajui udada, kichwa yake makorokoro anayowaza humo ndani, Mungu mwenyewe anakaa mita 20 anasema sogelei hapo. Mungu mwenyewe anasema hapo sisogelei. Mungu mwenyewe anaangalia kwa mbali mita 200 kwa sababu ya makorokoro. Jumla ya mawazo yake ni hakuna. Ndio maana power ila anointing mantle inaanzia kwenye ufahamu. Unachokiwaza kinaweza kikabeba imani ama kisibebe imani. Kwa imani yako huanza kuthibitishwa kwenye mawazo. Unawaza nini? No. Kwa mtu anaelewa? Kama ukiweza kucontrol mawazo, wewe ni victor, wewe ni mshindi. Unawaza nini? Kwa sababu unajua tunapoangaliana hivi, Mungu angetupa kujua kila mtu anachowaza, ndipo tungejua kwamba huyu ni shughuli. Kwa sababu mtu anaweza akakaa hivi akakaa kabisa hivi. Humo ndani sasa anachowaza hakijabeba imani. Na ndio maana akishtuliwa kidogo tu. Hivi ushaona kama anasema hivi, mimi naogopa. Naogopa mimi naogopa. Naogopa. Ukishtuliwa kidogo, naogopa, naogopa, naogopa. Naogopa hata kutoka nje. Hivi wewe unaogopa kutoka nje peke yako, kuna nini unachokiwaza? Si kuna vitu unavyoviwaza? Ndio maana unaogopa kutoka nje. Kuna watu wanashindwa kutembea usiku peke yao kwa sababu kuna vitu wanawaza. Achana na usiku wa huku Sinza, unatembea na mataa barabarani. Tunaongelea usiku totoro kule. Kwa nini unaogopa kutoka nje peke yako?
Kuna makorokoro unayoyawaza yanakusupport kuanza kukimbia mwenyewe, hujakimbizwa na mtu, wewe mwenyewe unaanza kukimbia. Unaona majani unaanza kukimbia. Ukiona kama kakisiki hivi unakaa, kisiki cha mwembe kimekatwa, wewe unaanza kupachika, unatengeneza simba. Na makorokoro yako unakaa, unaona sikio lile, sharubu zile na meno yale, Mungu wangu, simba simba, unakimbia. Kisiki cha mwembe unakikimbia. Kwa ajili ya nini? Ndio maana Mungu akasema huyu mtu jumla ya mawazo yake ni hakuna. Nilikuwa nawafundisha wachungaji fulani, nikawa nawaelekeza. Nikaambia hivi, nikawa naelekeza source of power. And wakauliza, mchungaji, kwa nini waliniuliza baadhi ya maswali. Nikawaambia na nyinyi mnataka hivi? Yeye akasema tunataka hivi. Nikamwambia sikiliza, unaweza ku control mawazo? Wakasema ndio nini? Nikamwambia naomba nikupe dakika 2 ukae kimya, alafu uniambie ulichowaza ni nini. Nikawapa dakika 2 wakaa wakawaza. Nikamwambia unadhani ulichokiwaza kwa dakika 2 kimegenerate nguvu za Mungu? Kuna kitu umewaza kimegenerate nguvu za Mungu? Kwa sababu nguvu za Mungu, kutembea na nguvu za Mungu ni ile hali ya kuwa na mawazo yatokanayo na neno la Kristo. Ndio kutembea na nguvu za Mungu. Watu wanadhania kutembea na nguvu za Mungu ndio kutembea. Anatembea naomba, sikiliza, kukaa hivi unawaza ile hali ya kujua kwamba ndani yako kuna nguvu za Mungu, unawaza kuna vitu fulani unaviwaza, jumla ya yale mawazo ndani yake kunaweza kukawa na Mungu ama kusiwe na Mungu. Sasa kukiwa na Mungu ndio yote atakayepita ana shida, unamwekea mikono pa, anapokea uponyaji. Kwa sababu gani? Ndani yako nguvu za Mungu zipo wakati wote kupitia nini? Mawazo. Mawazo yaliyobeba uhakika wa mambo, bayana ya vitu ambavyo bado havijafanya nini. Anatembea mtu akiwa na mawazo ya kwamba mimi niko hivi hivi hivi, nguvu za Mungu ziko hivi hivi hivi, analala. Ukilala usiku lazima upate muunganiko wa yale mawazo. Watu wengi huwa wanawaza makorokoro mengi afu anaenda kulala. Akilala tu muunganiko wa giza unakuja. Asubuhi ndio hapo, baba leo nimeota ndoto. Ehe, nini? Yaani leo nimeota. Sasa ona ndoto yake ilivyokuwa na maseries. Mpaka unauliza huyu mtu haya maseries yakoje? Anakusimulia mpaka mtu mwingine sana, naomba nipigie simu. Maana message ndefu ni series ya ndoto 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 ndoto. Basi baba, yani ilikuwa hivi, baba ngoja nianze kusimulia. Ehe. Nikalala ile nikamka kama nikaona kama moto limewaka, kugeuka upande pili nikaona boom. Hapo hapo nikaona daladala, nikasimamisha nikaingia. Ile nimeingia kwenye daladala pancha ikapata. Nikatoka nikaingia kwenye taxi, nikajikuta niko kwenye poli, nikatoka hapo nikanyanyuliwa, nikatua mtaani, nikaanguka, nikavunjika mguu, nikaamka tena. Nimeona sasa hii ndoto ina maana gani? Ndoto yenye matukio zaidi ya 200. Kama ni yale masinema yale ya Kichina, si masinema ya kinini yale, linaenda halina mwisho. Jumla ya mawazo yake kabla ya kulala kulikuwa ni hakuna Mungu. Hakikisha ukilala jumla ya mawazo yako kuna Mungu. Muunganiko wa ndoto zako zitakuwa ni kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajafanya nini. Na ndio maana Yusufu alivyolala akaoteshwa mambo yatarajiwayo, bayana ya vitu ambavyo bado havijafanya nini. Na ndio maana alivyoamka akawaambia kaka zake, wakasema kwa hiyo wewe unataka kutuambia huko baadaye utakuja kwa hivi? Ndio, nimeona mambo yatarajiwayo. Kwa sababu gani? Alikuwa akilala kwa ibada na amka na ibada. Jumla ya mawazo yako ni lazima yabebe uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kuja kukaa na mimi pale na kuongea na mimi pale hakutakusaidia kitu kama ukitoka pale hauta maintain hali ya kuwa na mawazo ya mambo ya uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa sababu mtu mmoja anaweza akaombewa hapo, akaambiwa hapo, akitoka anarudi kwenye mawazo ya awali, anaanza kufuta kimoja baada, anafuta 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 anafuta, ila anashuka tu hapo chini anakuta kitu Inaitwa hofu. Hofu ikirudi, nini maana yake? Umefuta mambo yote yanayohusu imani. Napata shida saizi kumwombea mtu na kumwambia habari za fedha. Watu wanaiona hela kwenye vitu. Mtu anakaa hivi, unamwombea, anaambia kwa jina la Yesu wiki hii haitakuwa ya kawaida. Hapa nakaa, amina, amina. Nimekumbuka kuna mtu aliniambia kwamba anaiunga amina mpaka apate uhakika wa mazingira. Na ndio maana ukimsubiria mtu ukakosa, moyo unashuka. Kwa sababu watu kuna mahali wao wanategesha mambo yao. Alafu kipindi nasema namwamini Mungu, namwamini Mungu, wakati ameshamwambia mjomba, angalia wiki ijayo tafadhali naomba kama una 200,000. Halafu na shangazi kamwambia wiki ijayo naomba kama una 200,000. Halafu na rafiki ambaye rafiki yangu wiki ijayo na shida 200,000. Kwa ameshawaseti watu kama wanne hivi, halafu anakuja kuzugia kanisani. Namwamini Bwana. Namwamini kwamba wiki ijayo Mungu atafanya. Lazima Mungu atafanya kitu. Lakini sio kwamba lazima Mungu atafanya kitu. In real sense ni kwamba lazima mmoja wapo ataleta hela kati ya wale waliofanya nini. Sasa ndio maana tukirudi kwenye maandiko anasema njia za Mungu hazichunguziki. Na ndio maana wote wakigoma, ukirudi kwa Mungu, Mungu huwa harudi tena kuachilia muujiza kwa shangazi zako uliowategesha. Huwa anaachilia mahali pengine ili ajitwalie utukufu. Yeye huwa achangamane na mtu kwenye utukufu wake. Anainukaga mahali ambapo hujawaza. Nakwambia hivi, ukinielewa hili somo leo, ukaamua kuyaacha mazingira uambatane na kulitafakari neno, kuna mawazo utaanza kuyawaza ambayo ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hutaona hela inapotokea. Watu wengi wanaishi kwenye disappointed life kwa sababu kuna mazingira wanayaangalia, halafu kwenye pale wanapoangalia hapana dalili. Anatembea kwenye disappointment kwa sababu kuna mahali kuna mtu amemtegemea, halafu yule mtu ni kama anamzungusha. Kwa hiyo hali anayoishi ni kumsubiria yule mtu. Oh, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa na ndani yake atakuwa kama fukara nyikani, alafu asione hata mema anapotokea. Lakini mbele anasema amebarikiwa yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kwa kinga yake. Come on, yule ambaye anamwangalia Bwana. Changamoto wengi tunaangalia mazingira afu tunasema tuna imani. Mazingira huwa yanatoa appointment, lakini to fulfill the appointment kwenye mazingira it's very difficult. Mazingira mengi huwa ya fulfill appointment zake. Yanakudanganya tu kwamba wiki ijayo utakuwa I fulfill. Lakini Mungu akikwambia na kubariki, atakubariki kwa wakati ulioamriwa. Hachelewi wala hawai, atakubariki kwa wakati, na wakati ni wakati sahihi. Ni wakati sahihi. Ukiona Bwana amesema nakubariki afa hakubariki kwa kipindi hicho, kuna mahali anakutengeneza ili uweze kubeba hizo baraka. Kuna nyakati anamtengeneza mtu ili aweze kubeba baraka, kwa sababu kuna baraka nyingine lazima zikija na ushirika na Roho Mtakatifu uendelee huku umezishikilia baraka. Kwa hiyo lazima utengenezwe kwenye ushirika ili baraka zikija ushirika uendelee wakati baraka umezishikilia. Kwa hiyo hiyo ni Mungu akisema ninakubariki halafu ukaona vitu bado, kuwa na subira, kuwa na saburi. Kuna vitu Mungu anataka akutengeneze. Kuna mioyo ya ibada Mungu anaitengeneza kabla ya baraka kuja. Na unapokuwa na uhakika mambo yatarajiwayo, wewe una uhakika ya hayo mambo yatarajiwayo yatakuja kwa wakati ulioamriwa. Kabla Bwana hajakupa gari zuri ambalo litakuwa linakuleta hapa kanisani na kukurudisha nyumbani, lazima kutengeneze moyo wa kuja hapa kanisani na kukurudisha nyumbani ukiwa na gari. Lazima atengeneze kwanza. Kabla hajakupa gari, lazima atengeneze moyo wa kuja kanisani na hilo gari na kurudi nyumbani, na kuja kanisani na kurudi wapi? Nyumbani. Likija gari kabla hujatengenezwa, badala ya kuja kanisani unaelekea Kibaha. Kwa hiyo lazima Mungu akutengeneze. Mungu wetu ni Mungu wa target. Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia yaliyo mema. Usione saizi unatembea kwa mguu, usione saizi unashika daladala, ni kwa wakati tu, ni kwa kitambo tu.
Kuna nyakati unatengenezwa. Unatengenezwa tu, unatengenezwa tu. Unatengenezwa tu. Kila mmoja unayemuona anamiliki gari leo hakuzaliwa na gari. Kuna nyakati na yeye alipita kama wewe, alivyotengenezwa akaiva, Bwana akampa, na wewe unatengenezwa, Bwana atakupa. Kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Usikate tamaa, mazingira yasikuongeleshe uongo. Mazingira ni maongo na madanganyifu. Yalimdanganya Petro akamwambia, wewe unatembea juu ya maji. Nani alishawahi tembea juu ya maji? Yalivyomwambia hivyo Petro alivyoyasikiliza tu, hakuanza kuzama. Lakini kati ya mtu aliyeingia kwenye rekodi ya kutembea juu ya maji, Petro yupo. Kuna vihatua vile viwili kipindi anamwangalia Yesu alitembea. Kipindi anamwangalia Yesu namna hii, anatembea. Amesahau kama yuko juu ya maji, anatembea. Ameacha mazingira, anatembea juu ya maji, anamwangalia Bwana. Ameacha kuangalia mazingira, anamwangalia Bwana, akatembea juu ya maji. Hata wewe ukiacha kuiangalia mazingira kwamba nina hela gani, nina nini, ukaanza kumwangalia Bwana, utaanza kutembea juu ya maji. Utatembea juu mahali ambapo wengine kanuni zinagoma, wewe utatembea. Usiangalie chini, usiangalie mazingira. Sikiliza nikwambie, yamkini adui amekushikilia hapo kwa ajili ya wewe kujishikilia kwenye hayo mazingira. Lakini utakapogeuka na kuanza kumwangalia Bwana, uwe na mawazo ya kumwangalia Bwana, useme this is not my place, this is not my portion, ninayo sehemu yangu, nayo portion yangu. Unaanza kwenda mahali, unaenda kumwangalia Bwana, utang'oka mahali hapo. Alafu yote yatageuka kuwa testimony, inakuwa ni shuhuda kwamba 2021 nilikuwaga niko hoi jamani, kwa sababu kuna mahali umetolewa. Sikia nikwambie, nitafundisha sana hili somo, nivumilie tu, kwa sababu kuna mmoja anataka aanze kupaa, atembee kwenye viwango. Something has to happen. Something has to happen. Lazima kuna vitu vitokee tu. Kuna namna Bwana, sijajua kwa nini anatuandaa, lakini najua anatuandaa kwa mwaka 2022. Kuna vitu vitatokea tena kwenye miezi ya kwanza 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 humo. Something will happen. Kuna vitu vitatokea. Na mwangalia tu Roho Bwana anapotupeleka kwenye hizi series hizi. Hizi series zina maandalio hizi. Kuna mtu anaandaliwa, kuna mahali Mungu anataka kumpeleka mtu. Hii series si ya kawaida. Ukiangalia masuala ya series iliyopita, haya misimu misimu misimu, alafu saizi ametupeleka kwenye imani. Hivi vitu hivi mimi nakivichungulia na mimi navichungulia kama wewe, kwa sababu na mimi naambiwa navichungulia kama wewe. Nikivichungulia naanza kusema hapa kuna kitu hapa. Nikiangalia na time November. Oh, December is coming next week. All right. Then January. Aha, kuna jambo Mungu analiandaa January. Kuna vitu Mungu anaviandaa, kwa sababu haiwezekani Bwana atufundishe misimu, alafu baada ya kutufundisha misimu atufundishe kuwa na uhakika wa hayo mambo yanayotarajiwa, alafu yawe bayana ya vitu ambavyo bado leo huna. Kwa lazima kuna vitu viwe bayana. Nataka kuanzia leo anza kutengeneza bayana. Kama bayana yako ni kiwanja, bayana yako ni nyumba, bayana yako ni gari, bayana yako ni biashara, anza kutengeneza bayana. Nataka uanze kuona. Nataka wiki ijayo usikose tena. Nataka tuendelee tuchochee moto mpaka watu waanze kuona. Alafu akishaona utapokea according to what you see, kwa kile unachokiona. Kwa lazima tutengeneze watu waanze kuona. Alafu ghafla ukishaona unaanza kujiona uliposimama sio pako, unaona sehemu unapotakiwa kwenda kwa uhakika kwa mambo yatarajiwayo, kwa bayana ya vitu ambavyo bado havijatokea. Ni lazima kichwani mwako tuanze kuinstall macho ya rohoni, uanze kuona. Kama ni magari uanze kuyaona, kama ni nyumba uanze kuziona, kama ni sehemu, kama ni makampuni. Tunataka watoto hapa wawe na maviwanda, kama ni viwanda, kama ni makampuni, lazima watu waone, pasipokuwa na hofu, wasiwasi, mashaka ya wayo yoyote. Mazingira lazima yawe promising, yawe ya watu wanayaona. Oh, kama kuna mtu anielewa. Lazima tung'oe yale mawazo ya adui ambao ameweka. Mtu amekaa hivi anawaza tu, mimi nahisi kama nakufa kufa hivi hivi, siku ya kufa si nani atanizika? Jamani, tutendage mema tu, hatujui nani atatuzika. Mawazo gani hayo?
Mawazo gani hayo? Unatakiwa uwaze kwamba wewe unatakiwa walipe watu mishahara, unatakiwa na kampuni yako, unatakiwa, come on. Unawaza kufa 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 tu. Watoto wadogo mnaanza kuwaza kufa kufa. Unawaza kufa, unawahi wapi? Unaenda wapi? Kuna nini huko? Unakimbilia kufanya nini? Shetani akaweka mawazo, watu wamekaa kana waza kufa kufa. Baba, yani leo hata kuamka ni kwa neema tu. Yani leo niliona basi, niliona yani nikaangalia watoto, nikaona jamani watoto na si shangazi hata wapenda. Mawazo ya kitotototo tu hayo. Tunataka tuone watu wakiwaza mambo ya imani, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Lazima kuwa kuna watu ambao wanaona vitu. Kuna watu ambao visionary zao zimekaa sawa. Wakikaa hivyo wanavyotembea wanasema yes, I'm about to get out of here. I'm about to get out of here. Mtu anasema yes, hapa ndo napita. Lazima mtu mmoja awe anafanya nini? Anapita. Anapita. Kuna rafiki yangu mmoja, landlord wake yule mama na njanja. Kila siku akifika, leo nipe 30,000 tutakatana kwenye kodi. Anampa 30,000. Leo baba nipe 20, ongeza pale kwenye 30 jana iwe 50, tukatane kwenye kodi. Jamaa anasema hapa mimi nalipa, hivi ameshaomba omba hapa miaka hiyo mitatu nilishamalizana naye, na hivi anavyoendelea hivi huu mwaka wa 4 nimesha. Nikamwambia wewe mjinga wewe, kwanza hapo penyewe check palivyo hoi pako hoi, unalipa miaka yote ya nini? Kwa hiyo una plan ya kukaa miaka mitatu zaidi hapo. Hapo nipo kukaa miaka mitatu hapo. Hapo sio pa kupita hapo. Wewe hapo ni pa kupita hapo. Mtu akikwambia rent nilipe miaka 2, unasema nikulipe miaka 2, hapa ninapita. Kuna mahali naenda, hapa ninapita. Usidanganye ati nalipa miaka 2, hapa napita. Mwaka ujao nitakuwa tayari nimejenga kwangu. Kwangu, nitakuwa kwangu. Lazima mtu mmoja, sikiliza, wait, you just wait, you see. Tutaenda kuinstall software ya mbingu kwenye kichwa yako hiyo. Unaanza kuwaza tu mambo ya ufalme. Unajiwazia kama Mungu anavyokuwazia. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu hakuwazii kwa uchache. Kwa kukaa kwenye uchache ni kukaa kwenye mpango usio wa Bwana. Bwana anakuwazia yaliyo ya juu. Kwa hiyo lazima mtu mmoja tumtoe kwenye mawazo ya chini, tumpeleke kwenye platform ambayo Mungu ndio yupo hapo. Kwamba uache kuwaza ile mambo ya chini chini, uanze kuwaza juu. Kama kuna ugonjwa uko nao, wewe unasema huu ugonjwa ni wa kuondoka, mimi ni wa kuwa mzima na mwenye afya njema. Alafu ujue kabisa hicho nitakupita, kuna mahali unaenda. Kama kuna uchumi wako hauna hela, sana no, this is a transition period. Najua kuna mahali Bwana ananitengeneza, ninajua ninatengenezwa kwa kumiliki vikubwa zaidi ili nibaki kwa kwenye uwepo wake Bwana. Kwa hiyo unaondoka ukiwa na mawazo ya namna hiyo ya mambo bayana, vitu ambavyo bado havionekani. Kila mtu anielewa. Mungu akubariki, tuonane wiki ijayo. Haleluya.